Serikali imesema inaangalia uwezekano wa kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 ili kutatua changamoto inayowakabili wanafunzi ambao hawana uwezo wa kulipa ada, huku baadhi ya wabunge wakihoji kwa nini wahitimu wa shule binafsi wanakosa mikopo na wale wanaohitimu shule za serikali wakipewa kipaumbele, jambo ambalo wamedai ni ubaguzi wa dhahiri kwa Watanzania. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu ana taarifa zaidi.
Ahadi hiyo ya serikali imetolewa bungeni jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Juma Omari Kipanga wakati akijibu swali la mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye aliyeuliza swali kwa serikali.
Bado hapa vijana wa kidato cha tano na cha sita kuna tatizo la kugharamia elimu. Ni lini serikali itaweka sasa utaratibu ili kuwahusisha vijana wa kidato cha tano na cha sita katika utaratibu wa elimu bila malipo?
Acha basi tulibebe jambo hili tuweze kwenda kuliangalia kwa kina kama serikali, kwa vile serikali sasa imeanza kutoa elimu bila malipo kutoka elimu ya awali mpaka kidato cha 4, basi na hili tuliingize kwenye mjadala tuweze kuliangalia katika kipindi kijacho, kama tunaweza kama serikali tukaweza kuwevu na kuweza kuondoa ada hii kwa upande wa kidato cha 5 na cha 6.
Kuhusu mikopo ya elimu ya juu kutolewa kwa wahitimu kutoka shule za sekondari za serikali kupewa kipaumbele, nalo likaulizwa.
Lakini niseme ukweli kwamba mikopo inayotolewa ni mikopo na si zawadi. Sasa kuna kitu ambacho kimejitokeza kwamba watu wanaosoma shule binafsi au watoto wa watumishi wa serikali hawapati mikopo. Huo ndio ukweli, tusiseme uongo. Sasa namuuliza waziri, je, wako tayari kama itajirudia tena hiyo kitu walete sheria bungeni ya kuibadilishwa ili itamke wazi kwamba watakaopewa mikopo ni watu waliosoma serikalini na sio waliosoma kwenye shule za watu binafsi au watoto wa watumishi wa serikali?
Mikopo hii inaratibiwa kwa sheria ile ya namba 178 ya bodi ya mikopo ambayo imebainisha vigezo na vielelezo vya mwanafunzi gani mwenye sifa zipi ya kupata mikopo hiyo, na ambayo haibainishi kwamba amesoma shule gani na alikuwa analipa ada gani katika hizo shule za nyuma zilizopita.
Akiwasilisha mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usajili wa wahasibu na wakaguzi wa hesabu wa mwaka 2021, Waziri wa Fedha na Mipango hapa nchini Dr. Mwigulu Nchemba akataja shabaha ya mswada huo.
Viwango vidogo vya adhabu. Viwango vya adhabu vilivyopo kwenye sheria ya sasa havilingani na ukubwa ama uzito wa kosa na hivyo kuchangia katika ukiukwaji wa viwango na miongozo ya uandaaji wa taarifa za hesabu za fedha.
Mswada haujaweka masharti kuhusu usimamizi wa wakaguzi wanaofanya kazi chini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hivyo inashauriwa suala hili liangaliwe kwa undani zaidi. 4.4. Ni vyema bodi za wakaguzi za mashirika yote ya umma kuwa na angalau mhasibu mmoja ambaye atasaidia kutoa ushauri kuhusiana na masuala ya usimamizi wa fedha. 4.5. Uanzishwe mkakati mahususi wa kupitia sheria zote zinazohusiana na taaluma mbalimbali nchini ili kujiridhisha kama maslahi ya umma yamezingatiwa ipasavyo katika sheria hizo.
Wakichangia marekebisho ya mswada huo, baadhi ya wabunge wakawa na haya ya kusema.
Lakini mswada huu, kitendo cha kuwa ni wa Tanzania bara kunaleta complication, kunafanya kwamba wahasibu walioko Zanzibar na wakaguzi wa mahesabu wa Zanzibar wasiweze kutambuliwa na kusajiliwa na NBA.
Hii sheria ni ya mwaka 1972, ina miaka karibu 49. Kama sheria zipo nyingi za namna hii zenye kifungu cha namna hii, ipo haja ya Tume ya Mabadiliko ya Sheria kufanyia review ya sheria zote ili kuweza kuondoa vifungu ambavyo vinakinzana na katiba kama hiki ambacho kimeonekana.
Mbali na mswada huu wa wahasibu na wakaguzi wa hesabu mbalimbali serikalini, miswada mingine mbalimbali itaendelea kuwasilishwa katika bunge hili ikiwa pamoja na marekebisho ya sheria mbalimbali. Juma Kapalatu, ITV, Bungeni, Dodoma.
Asante Juma Kapalatu kutokea Dodoma.